Mungu akaona kila kitu alichokifanya,
Mungu akaona kila kitu alichokifanya, akaangalia ni kizuri sana.
na tazama, ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa
Akaangalia kutoka asubuhi we ikafika jioni, akaangalia usiku wote ikawa nini? Ikawa asubuhi. Akamalizia kwa kusemaje?
anasema siku ya sita
Anasema hivi, siku ya sita ikamalizika kazi. Sikiliza, kila kitu ni nini?
Chema sana.
Ni chema sana. Watu wangu wanaangamizwa kwa sababu nini?
Hawana elimu.
Hawana maarifa. Yaani kama huzai mtoto na upo kwenye kanisa hili, sio mchungaji ana tatizo, wewe ndio huna maarifa bado.
Ndio, huna elimu.
Kama kuna ugonjwa bado unakusumbua, ni kwamba huna maarifa bado ya kumhusu Mungu.
Ndio,
Kama kuna biashara inakusumbua, unapata mtaji unaporomoka, unaanza hiki kinaharibika, sio mchungaji, tatizo lipo kwako.
ndio, ndio.
Wewe ndio mwenye shida. Leo nimekuja nikujaze maarifa, nikujaze kibali, nikujaze akili, nikupe macho ya rohoni uone sawa sawa. Sema amina.
Amen.
Mungu akaangalia kila kitu alichokiumba, alivyomuumba mwanadamu, alivyosema akatawala, akakuta yuko vizuri sasa Tatizo liko hivi, Mathayo 13:24 na 25.
Sana. Mathayo
Shida iko hapo. Mathayo 13 mstari wa 24 na 25. Shida iko hapa. Ndo hapo sasa watu wanapambana.
24.
24 na 25.
Akawatolea mfano mwingine
Yesu akawapa mfano mwingine akasema hivi.
akisema, ufalme wa
Akasema hivi,